Hakuepeki, mmoja wapo la kwako. Kuna wale kwenye lugha ile ambayo wameitohoa wenzetu, wanasema kuna wale lile kundi wanaitwa akina sanguine. Kuna lile kundi linaitwa melancholy. Kuna kundi linaitwa choleric. Kuna kundi linaitwa phlegmatic. Kwenye zile haiba kila mtu yuko kwenye kundi fulani. Kwa mfano hao akina sanguine ni watu ambao wanasema ni watu ambao hawana mipango, hawana, yani kwa lugha ambayo sio nzuri, ni wazee wa kukurupuka, ni wamama wa kukurupuka. Akina sanguine wana ubaya wao na uzuri wao. Uzuri wao ni kwamba kwa mfano kama hapo tunaweza tukasema jamani, mmoja wetu aanzishe pambio. Sanguine ataokoa kundi kwa sababu atasimama kuja kuanzisha nini? Pambio. Lakini wakati anakurupuka kuja mbele, hata pambio alikuwa hana. Anafika mbele anaanza makofi. Makofi. Nimesema makofi, mbona mpigi? Hakujana. Kumbe anatafuta pambio. Kakurupuka hapa mbele hata pambio hana. Makofi. Wewe piga makofi wewe. Mwisho anakuja anaweza kaja na pambio la msibani. Kwa sababu kakurupuka, yani hakujipanga, Mnaweza mkasema jamani, kwenye jumuiya tuliyemwandaa asome neno hajafika, mmoja wetu andae neno. Ubarikiwe mwenyekiti, nipo. Amen. Amen. Kwa uko tayari? Ya. Tunaimba wimbo usinipite Mwokozi beti mbili, tusikie neno. Mnaimba usinipite Mwokozi, yuko pale. Mnamaliza anasema tuongeze pambio. Unaimba pambio mpaka inaisha, anasema mwingine. Kwa sababu alikurupuka kabla hajawa na mwisho, anaona hapa sasa nitaaibika. Kwa hiyo anauonea mstari wowote. Tusome Wathesalonike 3 mstari wa kwanza. Hatimaye ndugu, tuombe. Tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa. Neno la Bwana limejifafanua lenyewe kwamba tuendelee kuombeana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana bariki neno lake. Sanguine amefanyaje? Kakurupuka. Ndio maana sanguine wale ambao akina sanguine hata nyumbani kwake unaijua tu hii nyumba ya sanguine. Unakuta kiatu kimoja kiko pale, kiatu kingine kiko kule. Socks iko juu ya nini? So, kwa wakati wa kuvaa viatu sanguine unakuta kashika kimoja mkononi anasema kingine niliweka. Anaweza kaja amevaa viatu bila socks, ametafuta ameshindwa, mwisho anaamua kuvaa tu. Socks za kwake, viatu vya kwake. Kama ni mama ni sanguine. Kila kitu kinatafutwa kwa wakati ule anaotaka kukitumia. Anataka kusonga ugali ndo anasema sufuria, sufuria nililiacha nje. Anaenda nje, anaenda lilikuwa bado hata halikuoshwa. Korokoto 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 korokoto. Mwisho anasema sio lazima litakate, tulisongea ugali nayo ni chakula. Anaweka maji hapo, anaweka kwenye jiko. Maji yamechemka, anaanza mwiko. Mwiko niliweka wapi? Kumbe mwiko na wamewacha nje na wenyewe haukuosha toka jana. Anachukua kisu, anakuja, anafika na mwiko, anasema unga, unga, unga niliweka. Anaenda kutafuta unga tena humo kwenye kikapu, ameukuta, amechota, analeta hapa, atasonga. Ugali umeiva, anaanza sahani ya baba. Ndio unakuta ameacha ugali pale, unalia yeye yuko na sahani. Anawahi, anaosha, anakuja hapa, anapakua, anaanza ya watoto sasa. Yaani kila hajawahi kutumia sahani kavu, kwa sababu zinaoshwa kwa wakati wa nini? Wa tukio. Hawa ni akina nani? Amen. Kwa hiyo ni aina ya watu. Lakini liko kundi lingine ndio hatari kweli. Haleluya. Liko kundi la wabaili. Yaani yeye ni mbaili, sio kwamba na kunyima wewe, mpaka yeye mwenyewe. Anaweza kasafiri kutoka hapa mpaka Dar. Ana hela mfukoni, lakini hawezi kununua vitu. Anagongea kwa jirani. Ukitaka kunywa maji, unaweza kuchukua mawili. Maana na mimi mwenyewe nakiwa.
Ukinunua tu karanga, unaweza kuniwekea kidogo. Mnaenda hotelini, anauliza chai ya maziwa 500. Oh, ya rangi ni 50. Nipe hiyo, nipe hiyo. Ni mbaili, ni aina ya watu. Amen. Hata kama na watoto 6 nyumbani, atanunua kanusu kilo, anamwambia mama kata tudogo tudogo, weka mchuzi sana. Ni aina ya watu. Lakini wako wengine wale wa mipango na malengo. Yaani yeye akipanga jambo hataki livurugu. Mtoto anaweza kawa naumwa, hoi! Pesa zipo ila zimepangwa ni za bati. Kwa tupeleke mtoto hospitali. Hela tunatoa wapi? Tumuombe tu Mungu, tumuombe tu Mungu. We, hizi hela za hizi za bati. Kwa hiyo yuko tayari katoto kafe, lakini akawezi kuvunja bajeti yake. Ni aina ya watu. Sasa ndio mkimchagua mtu kama huyo kuwa mhazina wa kanisa, ana advantage na disadvantage. Mnaweza mkaona mkutano kama hivi, mkafeli mahali. Tuazime hela za hey, hizi tulishasema, hizi za matofali. We mtu za hazina, kamati yote tumesema tuna hazina. Sasa kiitishwe kikao tutengue kwamba hizi tulizosema za nani ndio zifanye kwenye mkutano. Kwa hiyo ana advantage, anaziokoa hela lakini wakati huo na hasara. Mnaweza mkafiwa na Mkristo anatakiwa kusafiri kwenda Mbeya, kwenda Sumbawanga, kwenda Kigoma. Jamani, tuazime hela hizi za nani tulipe mafuta tukitoka kula sasa. Hapana, hizi tulisema mchango wa bati. Waumini walichanga kwa ajili ya bati. Swala la marehemu mfikirie kitu kingine. Mnajaribu kumbembeleza, mnajaribu. Paki inaitishwa kamati yote. Ndio inatengua, ndio anatoa hela. Mnasema huyu jamaa alikuwa hampendi marehemu? Hapana, ni aina ya watu wenye msimamo. Mkipanga jambo anataka liwe vile vile. Kama ni mama amesema huu ni mtaji wangu wa biashara, haugusu. Siku hiyo mtakula chakula chukuchuku kwenye pochi, hela zimejaa. Hizi haziguswi. Amen. Utafiwa na kufiwa na ndugu zako. Wewe sasa tunafanyaje? Sijui. Yaani kwa kweli msiba huu. Wewe huna hela kabisa. Sina hela kabisa. Na kweli hana hela kabisa, maana hizi ziko kwenye. Sasa usipomjua huyu ni mtu wa aina gani, utakosana naye. Utasema na kiburi, hii amenikomoa. So, ni aina ya watu na wenyewe wapo ambao ni watu wa mipango na malengo. Yaani akipanga jambo amelipanga. Kuna mtu mmoja sisi kule kwetu Mbeya aliwahi kwenda ndani wakati ule tunatoa kodi. Ilikuwa kipindi hicho si ilisha 400, ilikuwa 400. Ana burungutu la hela liko hapa. Lakini amepanga za kujengea nyumba. Umefika wakati wa kulipa kodi, anatoaje hizi za nyumba? 400. Akasema sina. Wakakamata mgambo, peleka ndani. Sasa amefika polisi pale. Wanasema toa ulivyo navyo nini ili uzunguke kwenda ndani. Wakuta anatoa burungutu la hela. We, hizi hela sana za kwangu. Yaani wewe uko tayari ukalale ndani hela zikae hapo. Hizo za ujenzi, hizo nimeweka malengo ya ujenzi. Polisi alimpa kofi mpaka mate yakaruka huko. Wakatoa 400 pale, wakachukua kama kipindi hicho nani wale wanaokatisha vinani walikuwa wanakuwa vituoni ili kuwakomboa wale ambao wameleta hela. Akasema muandikie kodi, wakamwandikia kile, wakampa, wakakata 400, wakamrudishia hela zake, kwenda nyumbani. Akatoka pale analia. Anasema huu ni uonevu kabisa, ni kuharibiana mipango. Yaani yeye alikuwa tayari alale wapi? Ndani. Ni aina ya watu. Muulize jirani yako ni sanguini, melankoli, koleriki au phlegmatic. Phlegmatic ni wale ambao wanasema, unafikiri nisipofanya mimi wengine hawatafanya. Anasema si tulisema tutakuwa na semina. Kuna watu wamebaki nyumbani hana kazi yoyote. Ila anasema unafikiri nisipoenda mimi hawataenda. Wataenda wewe, watafika. Mnasema jamani tuwe na michango.
Tutachanga 2,000 2,000. Anasema unafikiri nisipochanga mimi hawatachanga? Watachanga tu. Kiongozi anasema jamani, michango tulisema tufikishe lengo 500,000, tumepata 200,000. Na yeye anaungana na mtangazaji kwamba yani wote hawajachanga, wanamaanisha nini? Yaani yeye mwenyewe hajafanya nini? Lakini anasema asipofanya yeye wengine watafanya. Jamani, kwaya mazoezi saa 11, anasema wataimba wewe, wataenda. Unafikiri nisipokwenda mimi? Na namuuliza na mwenyekiti, walikuwa wangapi wako kwenye kwaya? Ah, wamefika 10. Kwa nini? Kwaya ya watu 30 hawaji. Sasa hao sasa wanachezea kwaya. Yeye mwenyewe hajaenda. Lakini anahisi kwamba yeye asipofanya wengine watafanyaje? Hawa ni akina Phlegmatic ambao wanasema nisipofanya mimi wengine wata. Haleluya. Sasa niambie, kwenye nyumba moja wote wawe na tabia ya phlegmatic, kuna kitu kitaenda? Ndio unakuta watu wanalala njaa, chakula kipo. Kila mmoja anasema nisipopika nafikiri baba hatapika. Baba anasema nisipopika nafikiri mama si ndio kazi yake. Mama anasema kwani watoto si ndio, watoto wanasema kwani mama si ndio shughuli yake. Kwa mwisho wanajikuta saa 2 hakuna kilicho.